Ni mwenyekiti wa vijana wa tarafa, nikaenda mpaka kiwango cha mkoa, na pia nilikuwa nikiwakilisha vijana kule national level. Baadaye kukaja ile project ya serikali ya Kenya ya National Youth Delegate Council. Pia hiyo nikapata nafasi nikachaguliwa kutoka huku nikawa mwakilishi kama mwenyekiti wa vijana hao, mradi huo wa eneo bunge. Wakati ule ilikuwa Kilifi, ilikuwa inaitwa Bahari, lakini ikaja baadaye ikawa Kilifi North na Kilifi South. Mimi niliwahi kuwa mwenyekiti wao. Pia nikawa nawakilisha vijana kule katika ngazi ya kitaifa. Nimeenda Cambridge Community Representative. Sasa katika ile mambo ya kufuatilia mambo kama yale, nikajikuta pia kuna organization pia nazileta kama Green World Campaign Kenya, pia kuna miradi tofauti tofauti inafanya hapo ndani. Pia nikawa KKV kazi kwa vijana, nikaona nikipeleka vijana wetu nikiwahusisha wanapata nafasi za kupata vibarua. Na wengine pia kuna ile project ya vijana ile KOP. Pia hiyo nilikuwa nahusisha vijana, tunaandika vijana, vijana pia wanachukuliwa wanaenda kwa masomo, baadaye wanajitafutia riziki zao. Sasa mambo kama yale pia jamii nilikuwa nikisaidiana na jamii sana. Kama kuna mahali kumfiwa najitokeza pale nasaidia, hata kama ni kusafisha yale maeneo na project tofauti tofauti. Ndio wakasema, ulikuwa unafanya hii, basi tukikupatia hapa unaweza kufanya vizuri. Nikasema mimi mnanipatia, mimi mkinipatia nitashukuru, lakini kuna vigezo fulani, pengine mambo ya fund na mambo kama. Wakasema wewe enda, sisi tutakuwa tuko nyuma yako. 2017 ndo mimi nikajitosa kwa ulingo, nikawania kiti hapa Mnarani Ward kwa chama ya shirikisho, lakini sikubahatika, mwenzangu akapata nafasi. Sasa mimi sikuweza kukimbia tu jamii hivyo hivyo, mimi nikaendelea kushirikiana na jamii. Wakati huu nikaona ni vyema kwa jamii, wakasema basi tuende tena, basi tukajipasha misuli moto. Nilikuwa na wenzangu tunachanga pale ile 2017 kidogo kidogo, na mimi mwenyewe ile nikipata stipend ya kama mwanahabari hiyo ninajinyima. Kwengine tunaenda kwa miguu, mara nyingine tunaenda na jamii, lakini wengine wanakuwa manake pia wao wana maslahi yao. Mara nyingine akikosa kwenda huyu leo, kesho anaenda yule, ama mara nyingine wanakosa. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa naenda hata kwa miguu, ninatoa ile ambayo niko nayo, kama ni kwa labda kuna sherehe tofauti, kwa mfano pia harusi, ninaenda ninajiwakilisha, nasaidia. Sasa mambo kama yale jamii wakawa wameniona. Sasa nikajipanga, nikaenda kutafuta fund mahali fulani, kijana akanipatia pesa kidogo, nikaanza kwenda hapa na pale kidogo transport, na kutoa kidogo kidogo, mwisho ikakwama. Lakini katika hali hiyo wiki 3 kabla ya kura kulikuwa kuna mdhamini, mimi nilikuwa simjui huyo mzee, anaitwa mzee Omar Lali aka ama maarufu Mzee Subo. Kumbe wale wenzangu makandidate wenzangu wengine walikuwa wakimjua wakimfuata, kwa sababu yeye naye alikuwa mwanasiasa Lamu siku za nyuma, na ni mtu ambaye anapenda uongozi wa kisiasa. Wakawa wakienda anawaambia basi sawa, nishawasikia nyinyi, rudini nitawaita. Baadaye mimi pia nikaitwa. Nilipoitwa nikajielezea. Sasa akapenda vile nimejielezea pamoja na zile sera zangu na vile nimefanya kazi na jamii. Yeye pia kumbe baadaye akafanya, akanambia nenda. Kumbe atafanya research kwa umma. Akafanya research akaambiwa yule ni mtu ambaye ametusaidia, yeye haogopi, anasaidiana hapa na pale, lakini hana uwezo wa kufika mahali. Sasa katika hali ile nikamwona, kanambia alikuwa anataka mawazo tu, anipatie mawaidha ya kisiasa. Baadaye tulipoongea hapo, siku ya pili akaniita tena, akanambia njoo. Baadaye nikamwona ananipatia gari na dereva wake pamoja na mafuta. Tukaendelea sasa, na kwengine pia nilikuwa ninapata usaidizi wa public address kutoka kwa rafiki zangu, generator nikapata bure kwa rafiki zangu na vitu vingine, viti. Sasa tukawa tukienda mahali tunaonekana kama tuna uwezo wa kifedha, lakini yule alitusaidia pakubwa. Tukaanza kwenda hiyo ndani ya wiki moja, wiki mbili, wiki tatu sorry, kabla ya kura. Baadaye siku ya mwisho tukafanya ile inaitwa road show. Basi tukapanga watu wetu, tukapanga kule kwengine na tukawa maeneo ya huku kwetu pia tukawaeleza watu wetu, ni kama ambaye mimi pia walikuwa wamenikubali, maanake Nimewafanyia mambo na wao wenyewe walikuwa wanaamua. Sasa sisi tukalala mpaka asubuhi tukapiga kura. Basi Mwenyezi Mungu akanisaidia nikapata ile nafasi ya MCA. Sasa hivi mimi ndio MCA ambaye nimepata hapa Mnarani Ward. Nimeenda na chama ya Independent, nilikuwa kwa chama ya UDA, baadaye mwenzangu yeye akapatiwa tikiti ile direct nomination. Nilikuwa mwanahabari mwanzo, nilitumikia kituo cha Radio Salam kwa miaka kadhaa, na lakini nilikuwa najivolunteer. Baadaye kwa muda mfupi sana nikaweza kwenda kule Sifa FM kule Voi, lakini nikamaliza kama mwezi. Mambo ya kulikuwa ni kujitolea na kule si kwetu, changamoto, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikaenda ofisi za KNA pale Kilifi nikafanya kazi pale. Baadaye nikajaribu kwenda Shake FM, nikajaribu kutuma Shake FM story zetu hadithi zangu, lakini pia story ikawa ni ile ya Stephen alikuwa sasa ni kama ambaye nianza kuwa pia na familia, nimeona niwe nitatoa makitu. Sasa nikaona ile mambo haiendi vizuri. Niliachana na Shake FM 2017 mwanzo mwanzo. Nikijaribu ile ya uchache tu ya haraka haraka naweza kuwa nimetumia kama 500,000. Mwaka wa 2017 nilipata kura 1019 na tulikuwa takriban watu 12. Safari hii tulikuwa watu 16, nikapata kura 2427. Labda basari hiyo nikipata nafasi tuweze kusema kisheria iongezwe pesa ya basari, maanake haitoshi. Wasomi wamechipuka sasa, wamekaa nyumbani, watu ambao unaona watu ambao unatarajia wakipaliliwa watafanya vizuri masomoni na waje wajisaidie wao na jamii, lakini wako nyumbani. Kwa hivyo nitaangalia nihakikishe mambo ya elimu kama mgao unaongezwa mambo ya elimu ili watu wawe wanafunzi wapate nafasi nzuri. Na huku kuna investor wengi ni rafiki zetu, tutawafuata ili wale watu wetu ambao wana ujuzi kulingana na mambo tofauti tofauti kama Mombasa Cement na wengine ni watu wetu, lakini kwa mtazamo wangu sijaona wakihusisha vile sana vijana wakihusika kufanya kazi. Tutaenda hapo tujaribu kuangalia kama kuna namba imepungua ama namba fulani imepungua, basi tuambie kuna watu wetu hapa, ili watu wetu waweze pia kuingia. Alafu tutaangalia mambo ya kiuchumi kupitia mambo ya agriculture, kilimo. Huku kwetu kuna nafasi kubwa ambayo ni ya mashamba ambayo imekaa tu kwa sababu labda hawawezeshi, lakini kama pengine tutaona tuweke pesa kubwa tutenge za kuangalia kama ni unyunyizaji mboga na matunda na kilimo, ufanye kilimo, hiyo itaweza kuinua maisha ya watu wetu. Alafu pia tunaangalia blue economy, ikizingatiwa kwamba sisi tuko karibu na mfuoni na bahari Hindi hapa. Ina mambo mengi sana, ina utajiri. Ukiangalia, ukigoogle, ukifanya research nchi za nje zile ambazo zimekuwa zikipakana na bahari ni tajiri kuliko labda zile sehemu ambazo ziko mbali na bahari. Kwa hivyo na hiyo mradi wa blue economy najua uko njiani, huo tutauweka sana sana tukizingatiwa tuko karibu nayo bahari, iweze kutuzalishia uchumi wetu wa watu wetu, mambo tofauti tofauti katika mambo ya bahari nzima kwa ujumla, kama ni uvuvi na mambo mengine kama hayo.
Akuze vipaji vya vijana wenzake, vipaji vya vijana wenzake, na kama huku kwetu akuze mambo ya kilimo, elimu, awe anaweza akatusimamia vyema kama vile tunavyoona wenzetu kule wanaendelea vizuri katika elimu, na sisi hapa katika hiyo hali hiyo aweze kuileta hapa kwetu, na kilimo kikapate kubadilika zaidi ya vile kilivyo, aweze kuleta watu waweze kutufundisha mambo ya kilimo, mambo ya biashara, mambo mengine ambayo yani ni mazuri aweze kutuletea, manake mengine tunayajua na mengine hatuyajui. Lakini kwa vile ambavyo tumemchagua na yeye tunaona ni kijana mchapakazi, hata yale mengine pia, yale mengine ambayo sisi hatuyajui pia atuletee na tutafurahi.
Na hivi sasa sisi huyu tumempatia kura zetu aende hii miaka 5, na tunataka achukue miaka 5 tena. Halafu sisi huyu tunataka awe mbunge wetu wa hapa Kilifi North hizo siku zijazo. Na hayo ndio maono yetu.